Kuna hii interview yenye Winnie Odinga alifanya kwa Citizen TV juzi usiku. I watched the interview na imeleta reactions sana kwa mtandao juu ya venye alisema kuhusu a friend to Raila, to babake Oketch Salah. Kitu alisema, yani watu wameiongelelea, it's like a big issue. Oh, wakachukua tena jana Junior aka react to aka comment kwa post yenye huyo Oketch Salah alimake, akaandika nonsense, and imechukua a lot of reactions kwa social media. And swali yangu ni, why are you people taking these things too far? Raila alikuwa mtu wa watu. And most of the time wakati Raila ana address kama Gen Z, alikuwa anatuita watoto wangu. Are we together? Mara ngapi Raila ameita Gen Z watoto wangu? Mara ngapi? Does that make us watoto wake? No. Raila alikuwa ana address kama ma Gen Z with respect. Anybody mwenye alikuwa ana address with respect. Mara ngapi Raila ameita hata Nuru Okanga kijana yake? Mara ngapi? So the fact that Raila used to call Oketch Salah my son does not mean that sahi venye amepumzika Oketch Salah anafaa kuingia kwa kujaribu kujisqueeze kwa the Odinga family as the first born son. No. Hakuna mahali Raila alisema eti Oketch Salah ana replace Fidel. Hakuna mahali Raila alisema Oketch Salah ana replace Junior. Hakuna mahali Raila Odinga alisema kwamba Oketch Salah ana replace Mary ama Winnie. Haijawahi happen. No. Hakuwahi sema hivyo. So I guess the thing that people should be addressing ni Oketch Salah ni a man of respect, and we have been respecting him all this while. Unaona, Oketch Salah ni a very well educated man mwenye ahitaji the Odinga family to step in any place ama to go anywhere. Yeye kivyake ako well educated. Unaona, and anafaa akae na heshima zake, ajitunzie. You know, sometimes you have to protect what you have. Ajitunzie, Oketch Salah ajitunzie zile heshima zake. One way of doing that ni kukaa away from Odinga family. Let this family be. Wacha kujaribu kujiforce kufit in Odinga family. Wacha kujaribu ku outshine Raila Odinga's kids by kujiforce kwao ati, oh, I was adopted son, adopted. I even saw someone comment on TikTok that Oketch Salah was a son to Salah sijui businessman in Migori. So what do you mean that umekuwa na your own parents and Raila amekuwa adopt ukiwa tu mzee venye uko? Where does that come from? No matter how much Raila loved Oketch Salah, it doesn't mean that anafaa kujaribu ku outshine watoto wa Raila. The friendship was between Oketch and Raila. Raila is no more. Kindly step aside. Let the family be. Raila alikuita mtoto wake, usiende kuforce Mama Ida Odinga akuite kijana yake. No. Usiende kuforce Winnie Odinga akuite ndugu yake. No. We all have different opinions. We do. Whatever you shared with Raila, it was between wewe na yeye, all between wewe na chama cha ODM, whatever. But it was never between you and the family of Raila. I don't know why, but for me naona ni kama Oketch Salah anajaribu kukua petty kabisa, petty kabisa. Petty. Petty kabisa, like you are taking things too far.
Too far. Bwana, tukue serious guys, tukue serious. What do you mean ati mimi nitakaa hapa babangu eti amekufa and then I'll just let someone try to outshine me because my father loved him or they were friends with my father? Oketch Salah ni mtu mkubwa with or without Raila. Oketch ni mtu mkubwa. Nimeona akipost picha akiwa na ma president of different countries ama wakubwa wa nchi zingine. Does it mean, for example, leo hii Oketch Salah amepost akiwa na mkubwa wa nchi kama for example Oketch Salah anajuana na Museveni. Okay? Oketch Salah akuwe friend to Museveni. And for example, Museveni akuwe hayuko. Does it mean Oketch Salah ataenda kujaribu kujifit, kusqueeze atoshe kwa familia ya Museveni kama kijana yake? It doesn't work like that. Raila hayuko, kitu yenye imebaki tu sahi ni Oketch Salah abaki the member of ODM. That's it. Mambo na watu kusema ati yo Raila trusted you, Raila alikuaminia, Raila sijui this, bwana, you can't compare Oketch na watoto wa Raila. No matter what, Raila lazima alivalue watoto wake more. Raila hajaimaanisha that anybody should try to outshine watoto wake. Then that means all Kenyan Gen Zs tuko na right ya kwenda kwa familia ya Mama Ida Odinga na kujaribu kufit hapo because Raila alituita watoto wangu. You remember kale kasichana kalifanyanga ile video ya Ogwambo, Ogwambo usitokee. Ogwambo usitokee. Raila alikaa dress kama my daughter. Sasa huyo msichana atoke na content zake TikTok aende kwa Ida ajaribu kufit in that family. Aliniita mtoto wake, so I'm sister to it. Bwana, it doesn't work like that. So to everyone, to anyone mwenye anajaribu kuattack Winnie, jaribuni kufikiria. The whole thing was not made ati wafanye ni kama wanapigania space ati Winnie Odinga and Junior na Oketch Salah, they are all trying to fight nani alipendwa zaidi, nani alipendwa zaidi ya mwingine na Raila, nani alipendwa, nani alikuwa hivi. It doesn't work like that. So to Oketch Salah, what I can say, the Kenyan people tumekuheshimu Oketch Salah. We respect you because last moments za Raila tulikuona ukipost. We don't know whether you were there or not. We are not sure whether the picture ulipost ni za India wakati Raila alikufa or not. We don't care about that, but we respect you because tuliona some videos you were trying to make Baba happy. Unaona? Yeah, kwa zile video umepost your moments with Raila, whether zilikuwa moments za 2025, za 2015, we don't care about that. But kwa hizo moments, you tried to make Raila smile. Of course, Raila was a happy man and everybody knows that, but those moments ulipost zilikuwa special. Okay, zilikuwa special captured moments. Raila akismile, akidance, like hiyo ilikuwa kama therapy. Na wengi venye tulisikia wewe ni daktari, for me nilijizazia nikasema, oh, so maybe alikuwa daktari wa Raila and through ile kudance maybe ilikuwa like a therapy he was trying to do to Raila and all that. But I never knew it come to this fight. Adopted, sijui whatever, no. If Raila adopted you, the family should be aware. You should also be able to represent the papers. Kwa mitandao, acha kushinda ukiweka picha, weka this is the documents. I was adopted here and here the signatures, the whatever. Hapo watu watakuelewa. But ya mdomo Raila kukuintroduce, this is my son. Raila amefanya hivyo kwa watu wengi sana bwana. Raila amefanya hivyo kwa watu wengi sana, my son, my son. Hata Uhuru aliitwa son na Raila.
So who are you? So Uhuru pia naye atoke kwake aende kwa Raila akang'ang'anie space. Niliitwa kijana yake. Raila aliintroduce many as watoto wangu, so tusi confuse that and kindly let the family be. Let the family mourn alone. Walipoteza baba yao. Apart, aside from politics, walipoteza baba yao mzazi, biological father. Let them mourn in peace. No matter how hard kifo ya Raila ilikugonga, haiwezi kuwa ilikugonga zaidi kuliko Winnie na Junior na Mary na Ida, haiwezi. So tukue serious watu wangu, tukue serious. Oketch Sarah ajiekee heshima yake, aendelee kuprotect. Ndio nimesema you have to protect what you have. Oh. Respect yake aendelee kuiprotect. The respect yenye Wakenya wamempatia aendelee kuitunza. Posting about Raila every time, it makes no sense. Unafukua vidonda kwa family yenye ilifiwa. Every time Winnie anapita hivi anaona pale kwa ex, fwa, umeposti babake. Yeye aliposti babako hivyo. Eh? Ah, tukuwe serious watu bwana. Tuachane tu na Odinga family. The issue,